Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, hii ni kwa mara nyingine tena naona kama vile MWIJAKU anaendelea kumkalia kooni MASTA J. Na sababu ya haya yote nadhani kila mtu atakuwa anafahamu kwamba chanzo ni nini. Chanzo ni kwamba MASTA J siku ya fainali za Bongo Star Search alitoa kauli ambayo ilionekana kama vile ya kumkandamiza ALIKIBA kwa namna moja au nyingine, au tunaweza kusema kwamba MASTA J alitoa kauli ambayo ilionekana kama vile kwa namna moja au nyingine ilikuwa ni kama kashfa kwa wasanii wa Bongo Flava kwamba wao ni wabana pua na msanii mkali ni BN. Of course BN ni msanii mzuri, lakini kitendo cha MASTA J kuwakandia kila siku amekuwa akiwa criticize zaidi na zaidi wasanii wa Tanzania na kumsifu BN ni jambo ambalo limewakera, lilikuwa linawakera watu wengi sana, sema walikuwa wanakaa kimya. Umeona bwana, lakini this time around ni kwamba MASTA J amejichanganya kweli kweli, ameenda kuikwaa fan base ya ALIKIBA kwa sababu katika wasanii wote hawa ambao ni A-list celebrities, unajua ukisema A-list celebrities basi hapo unazungumzia msanii kama vile ALIKIBA, Diamond na Harmonize. Umeona hawa watatu ndio big 3 hapa Bongo. Sasa ukimsema Diamond, ukimsema na Harmonize, mashabiki wao huwaga sometime wana uvumilivu, lakini kwenye upande wa kuperform music live on stage tunafahamu kwamba ALIKIBA ana uwezo mkubwa zaidi ya hawa wengine, japokuwa hawa wengine wanafanya vizuri kwenye upande wa streams, views, kutrend na vitu vingine kama hivyo, na wana pesa na mafanikio huenda yakawa ni makubwa kuliko ALIKIBA, lakini at the same time lazima umpe pia sifa zake ALIKIBA kwamba ni moja kati ya wasanii wakali sana ambao kwenye upande wa kuimba live on stage yuko vizuri, yani yuko very comfortable, haforce chochote, yuko relaxed na anatoa show kali. Umeona bwana, so hicho ndo kitu ambacho anachofahamika sasa hivi ALIKIBA, na hii yote ni kutokana na talent ambavyo yuko nayo. Siku hizi ALIKIBA ameinoa kweli kweli sauti yake, na ndio maana imekuwa rahisi sana yeye kuperform live. Hicho ndo kitu ambacho watu wengi sana wanajua. Of course, sio mkali kama BN kwenye upande wa kuperform live, lakini ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana on stage. Sasa alichokuja kukifanya MASTA J kumsema ALIKIBA kwamba anabana pua, hajui kuimba live, ni kitu ambacho kimeonekana wazi kabisa watu wameshindwa kukitolerate, watu wameshindwa kuvumilia na wakaanza kumwandama. ALIKIBA mwenyewe akatoa dongo na kumsema kwamba MASTA J anaonekana kama vile ni mtu wa upinde, na MWIJAKU akaja akaipaisha hiyo story. Umeona bwana? Haya, so MWIJAKU yeye alikuja akaandikaga kwa mara ya kwanza, maana akaona haitoshi, amerudi tena kwa mara nyingine, kwa sababu ALIKIBA yeye ndo alianza kumsema MASTA J, alireact ALIKIBA kwa MASTA J kwa kile ambacho alichokuwa amekizungumza, ambapo Kiba yeye alivyoona tu kwamba MASTA J amemsema vibaya, akaandika kwamba bwana, umekuwa ukiripoti sana mitandaoni bila kujiheshimu wala kuheshimu watu. Sijui unajiona ni nani, yani kama vile wewe ndiye unayepandisha watu daraja katika maisha. Akamalizia kwa kusema kwamba mabadiliko yako ya akili umeamua kuyaweka hadharani. Unataka sijui tujisikie vipi sisi tunaokuheshimu, tunaona unaropoka sana siku hizi. Unatakiwa uheshimu brandi yako uliyoitengeneza kwa miaka mingi. Unahitaji kunyamaza na sio kila kitu watu wasubiri wewe waone utasema nini. Una dalili zote za upinde, maana umekosa heshima siku hizi. Badilika, unachokifanya sio sifa nzuri. So hivyo ndivyo ALIKIBA alivyo react kwa mara ya kwanza kwa yale aliyoyazungumza MASTA J. Lakini akapiga screenshot hiyo akaiweka katika post yake ya ukurasa wake wa Instagram, kisha akaandika hapa, akaandika kwamba akaandika upinde, kisha akaweka emoji ya bilinganya. Sasa hii bwana MWIJAKU akaruka nayo moja kwa moja, akaandika na yeye pia MWIJAKU katika posti yake akaandika kwamba kumbe MASTA J bwana ni mtu wa upinde kitambo sana, hadi dada zake walimtenga na ndio maana akauza nyumba ya urithi aende akamuonge Rajabu Kindagule. Haya, leo tutakupima UTI. So huyo ni MWIJAKU aliandika hivyo kwa mara ya kwanza, lakini MWIJAKU hakuishia hapo. Leo bwana ameweka tena posti nyingine ya kumwandama vile vile ALIKIBA, ambapo katika posti ya MWIJAKU katika Insta story yake ameandika kwamba bwana, hapa nimepokea faili la MASTA J, kumbe ni upinde kitambo sana, kabla hata baba yake hajatangulia mbele za haki, aliwahi kutenda naye dhambi. Da, bwana, hii ni shutuma nzito. Ameishia hapo MWIJAKU actually. Na hii inasema kwamba ni shutuma nzito kusema kwamba MASTA J kwa hiki kitu ambacho amekizungumza hapa MWIJAKU amesema kwamba eti amepata faili la MWIJAKU la MASTA J akidai kwamba ni mtu wa upinde tokea kitambo, kabla hata baba yake hajatangulia mbele ya haki aliwahi kutenda naye dhambi. Umeona bwana? So Hii ni situation nzito kidogo ambayo yani hii ni situation nzito na ni accusation moja nzito ambayo Mwijaku ameiweka hapa kumuhusu Master J. Kwa hiyo wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano hapa kuna page wamepost wakaandika kwamba baada ya star wa muziki wa Bongo Flava Alikiba kumjibu Master J, mtayarishaji mkongwe wa muziki nchini DC Mwijaku naye pia ameibuka na kumkingia kifua bosi wake Alikiba kwa kutoa maneno hayo kumuhusu Master J. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hapo ukipita katika comments utakutana na comment mbalimbali ambazo watu wanazungumza kwa kile ambacho amekisema Mwijaku kumuhusu Master J. Hapa kwa mtu hapa anaitwa Razaki Pwelele 20 ameandika kwamba tukubaliane kwamba Kiba hapendi kiki na kwamba yeye ndio kiki huwaga zinamfuata. Kwa mtu anasema kwamba bwana Mwijaku siku watakuja kumfanyia jambo baya, subirini muone kwa vitu ambavyo anaforopoka. Kwa sababu bwana yule msemaji ameyatimba walai. Kwa sababu dai bwana, ila Jakuboi haya yote ameyatoa wapi? Kwa sababu bwana huu sasa ni ufala, kuzalilisha wazee wa watu waliofariki. Kwa mtu ameandika hivyo kwamba Mwijaku sasa kama vile amevuka mipaka, imekuwaje mpaka anaanza kumzungumzia baba mzazi wa Master J ambaye ameisha fariki? Umeona eh? Haya, kwa mtu amesema kwamba bwana ila Jaku huwa hakai mstari wa nyuma kabisa, lazima ajitokeze mbele. Kwa sababu bwana uzuri wa Mwijaku na yeye pia ni upinde. Kwa sababu bwana Mwijaku anamlinda sana Alikiba na Harmonize. Kwa mtu amesema kwamba bwana Mwijaku leo kwa mara ya kwanza kabisa nimemkubali. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu hapa amekuja amesema kwamba bwana du, bwana so mtu asiseme chochote kwenye hii nchi, akisema tu mnaanza kumuita upinde. Kwa mtu anasema kwamba bwana hapo ameandika Master J, nyie ingieni kwenye huo mtego, mtatozwa mamilioni, hamtosahau kwa kuharibu brandi ya mtu. Umeona bwana Mwijaku, inavyoonekana ni kwamba Mwijaku amekosea spelling ya jina makusudi ili mradi tu aweze kuepuka hivyo vitu. So allegedly haya yote yanasemekana, hivyo ndivyo Mwijaku alivyozungumza kwa mujibu wa posti ambazo tumekutana nazo huko mitandaoni. Okay, kwa mtu asema kwamba bwana mleteni huku tumshughulikie, ila jize na hiyo mambo ya upinde. Bwana ngoja tuone. Kwa mtu kwamba bwana ndo shida ya kuwaamini wasanii wa nchi hii, matokeo yake ndo kama haya sasa. Kwa mtu kwamba bwana msanii kioo cha jamii, lakini msanii amekuwa muigizaji wa jamii. Tunajifunza nini hapa? Rika kati ya miaka 8 na kuendelea wanatumia mitandao ya kijamii kujifunza nini kutoka kwa wasanii? So kuna mtu amekuja kuandika hiyo comment. So at the end of the day, ukiwa kama mdau na wewe pia, hebu tuwekee maoni yako katika comment section. Una kipi cha kuzungumza kuhusiana na haya ambayo yanaendelea? Lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.